Asifiwe. Uhuru wa Yesu wa milele. Ndugu wapendwa, kwa jina naitwa Joshua Masanja. Nimeokoka na mpenda Yesu. Hivyo ni mwimbaji wa bendi. Tuendelee kuburudika wapendwa. Nipo napatikana Mpanda, Katavi, kata ya Ibindi, kitongoji cha Kazaroho. Unanipata kama ilivyo. Uhuru wa Yesu wa milele. Mungu wetu yu mwema, yu mwema sana. Mungu wetu yu mwema, yu mwema sana. Nifanye kazi gani bila kumcha Mungu? Nifanye kazi gani bila kumcha Mungu? Baba yetu wa imani alikufa mcha Mungu. Baba yetu wa imani alikufa mcha Mungu. Na wewe mshirika wa leo kazabuti, na wewe mshirika wa leo kazabuti. Na Yesu Bwana wetu walimu wa Wayahudi, na Yesu Bwana wetu walimu wa Wayahudi. Walizani yameisha, kumbe yanaendelea. Walizani yameisha, kumbe yanaendelea. Paulo na Sila walimwomba Mungu. O Paulo na Sila walimwomba Mungu. Milango ya gereza nayo ikafunguka. Milango ya gereza nayo ikafunguka. Shadraka na Abednego walikuwa wacha Mungu. Shadraka na Abednego walikuwa wacha Mungu. Adhabu za mfalume hawakuwaka moto. Adhabu za mfalume hawakuwaka moto. Mungu wetu yu mwema, yu mwema sana. Mungu wetu yu mwema, yu mwema sana. Nifanye kazi gani bila kumcha Mungu? Nifanye kazi gani bila kumcha Mungu? Baba yetu wa imani alikufa mcha Mungu. Baba yetu wa imani alikufa mcha Mungu. Na wewe mshirika wa leo kazabuti. Hivyo hivyo ndugu zangu wapendwa katika Bwana, na wengine ambao bado hamjamjua Mungu na kumtumikia Yesu, nachohitaji ni usikivu mwema kuhusu sauti ya wimbo, maana ni ujumbe mkali wa watumishi wa Mungu wa zamani walivyokuwa wanamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Walikuwa wanamwamini safi, ndiyo maana walishinda majaribu. Hivyo na sisi tukazeni buti.
Ayubu alisongwa na majipu mwili yote. Ayubu alisongwa na majipu mwili yote, lakini aliomba majipu yakapona. Lakini aliomba majipu yakapona. Imani, imani inaponya. Imani, imani inaponya. Imani na matendo, hiyo ni ngao yetu. Imani na matendo, hiyo ni ngao yetu. Ukitaka kushinda majaribu, mwamini huyu Yesu. Ukitaka Kuponya wagonjwa, mwamini huyu Yesu mkombozi wetu, shetani alimshinda. Mkombozi wetu, shetani alimshinda. Ukitaka kuponya viwete, mwamini huyu Yesu. Ukitaka kuponya viziwi, mwamini huyu Yesu. Mamlaka ni yake, atakupa wewe. Mamlaka ni yake, atakupa wewe. Unaonaje matatizo ya humu duniani? Unaonaje matatizo ya humu duniani? Wengine wanakonda unywaji wa gongo, wengine ni kichaa uvutaji wa bangi, wengine wanachomwa sababu ya wizi, wengine wanachinjwa sababu ya umalaya, wengine wanafungwa sababu ubakaji. Unaonaje matatizo ya humu duniani? Unaonaje matatizo ya humu duniani? Wengine wanakonda kwa unywaji wa gongo, wengine wanachomwa sababu ya wizi.
Sikia ndugu mpendwa, neno la Mungu linasema imani bila matendo inakufa. Hauwezi ukapata kitu ambacho haukiamini. Lazima utapata chochote kwa njia ya kuamini. Usipoamini huwezi ukapata chochote. Ndiyo maana Shadraka na Abednego kwa mfalme Herode walishinda ghadhabu zake za kuwachoma kwenye moto. Moto waliuwasha sana na wakawatupia ndani ya moto, na hivyo walianza kumwimbia Mungu tu, wala kuungua moto hawakuungua, kulingana na imani kuu ya kumwamini Mungu na kumtumikia vyema. Na wewe mtumishi wa leo,
Tumtukuze Bwana milele yote.
unatakiwa uwe hivyo hivyo
Tumtukuze Bwana Mungu milele yote, siku zote tumtukuze milele yote. Tumtukuze Mungu wetu milele yote.
Tunayo sababu kweli ya kumtukuza Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu na mfalme wa wafalme katika hii dunia na mbinguni pia. Tunayo sababu ya kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu juu ya watumishi wake.
Tumutukuze Mungu wetu milele yote. Tumutukuze Mungu wetu milele yote, siku zote tumtukuze milele yote. Tumutukuze Mungu wetu milele yote.
Mtukuze kweli Mungu wetu, wewe mpendwa unayemtumikia Mungu, hadi na wewe ambaye bado hujamjua Mungu wala kumtumikia vizuri, nawe mtumikie tu, nawe mtukuze tu, kwa sababu hakuna ubaguzi. Ila ninachokushauri na kukuomba,
Tumutukuze Mungu wetu milele yote.
njoo kwa Mungu upate kuokoka.
Tumutukuze Mungu wetu milele yote, siku zote tumtukuze milele yote. Tumtukuze Mungu wetu milele yote.
Binadamu wengine kulingana na jinsi walivyozibwa masikio yao wakawa hawasikii vyema, wamezibwa macho yao wakawa hawaoni vyema, wamekuwa watu wa kuwa wanayatukuza majini, Wanakuwa watu wa kutukuza waganga, wanakuwa watu wa kutukuza vitu ambavyo sio vya kweli. Ila kilichopo sasa, nakwambia mtukuze Mungu.
Tuinuke na furaha tumwimbie Mungu. Tuinuke na furaha tumwimbie Mungu. Ndugu yangu wapendwa, furaha hiyo. Ndugu yangu wapendwa, furaha hiyo. Ondoa aibu, shetani ashindwe. Ondoa aibu, shetani ashindwe. Ndugu yangu wapendwa, furaha hiyo. Ndugu yangu wapendwa, furaha hiyo.
Tembea, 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 tembea mpendwa katika Bwana. Tembea na maono mazuri. Tembea na maono ya kimungu. Tembea na biti lako vizuri. Cheza na furaha safi, huku ukimwamini Yesu hakika, ukimwamini Mungu kuwa mfalme wa wafalme. Cheza na furaha hapo, cheza na furaha hapo. Mema, hakuna shida kabisa. Kwa Mungu kuna raha, kwa Yesu kuna furaha. Neno la Bwana linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nanyi mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo safi, nanyi mtapata raha, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tembea, tembea, tembea. Hilo neno utalipata kwa Mathayo 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema katika sehemu nyingine tena ambayo ni ya Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mbarikiwe watumishi wa Mungu wote duniani kote, watumishi wa Mungu wa kweli. Hivyo sitaenda mbali, bali nitashika sehemu nyingine tena ya kuwasalimu kwanza watumishi wa Mungu wa haki na kweli, wana Kaza Roho ya Mpanda. Bwana Yesu asifiwe! Uhuru wa Yesu! Kwa jina naitwa Joshua Masanja, ni mwimbaji mzuri kama kawaida yangu. Napenda niwasalimu kwanza watumishi wa Mungu wana Kaza Roho, jisikie huru. Nitaanzia mama mchungaji pamoja na mchungaji wangu Zakaria. Nawaombea mema baba na kuombea mema mama. Mbarikiwe sana. Mungu awajalie ushindi, mkashinde yote. Tamsalimu mama Oscar, mbarikiwe mama. Mama Yusufu, mbarikiwe bibi yangu. Cheza na furaha. Mama Ana, mbarikiwe mama yangu. Maana kwa Yesu ni furaha mtupu, wala hakuna upinzani wowote. Mama Godfrey, Mama Mika au Mama Milika, mbarikiwe mama zangu. Tumtumikieni Mungu kwa amani. Twende, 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 twende. Bila shaka kabisa biti linaingia taratibu kichwani. Hivyo mwimbie Mungu kwa raha na furaha. Mama Winnie pamoja na Mama Esther, Mama Zabroni, Mbarikiwe sana kina mama, jitahidini sana na kuwatafuta wengine, mkiwaambia kweli ya Yesu kwamba Yesu ni mkombozi, Yesu anaponya. Furahini katika Bwana. Nitahamia sehemu nyingine ya watumishi wengine. Tamsalimu sana James Mataifa, anapatikana kama mwinjilisti, mpigaji wa neno wa hatari. Basi wewe kama unahitaji kuyajua ya Mungu, muone mwinjilisti James Mataifa na utayaona yaliyo kweli ya Mungu, utabarikiwa. Fabiani pamoja na Sefania, nawasalimia sana watumishi wa Mungu. Jonasi, nakusalimia sana mtumishi wa Mungu. Tufurahini sana katika Bwana. Yusufu, mbarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Zefania, furaha sana iendelee kukaa ndani ya moyo wako ya kumtumikia Yesu Kristo, maana yu mwema. Tembea, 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 tembea wachezaji, tembea watu wa Mungu, msiwe na wasiwasi, maana kwa Mungu ni sehemu ya uhuru, maana nuru ya Bwana inazidi kung'aa na kuona mbali. Sante sana. Bila kusahau jina langu, mwite Joshua Masanja, mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa bendi. Wana bendi, Bwana asifiwe. Amina, amina, amina. Uhuru wa Yesu wa milele. Sana. Tuendelee kubarikiwa. Neno la Bwana ni neno la uzima. Kuna sehemu nyingine tena, najua hakika nikiisoma utaielewa tu, maana wewe ni mcha Mungu wa ukweli. Inasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Maana yake kama hauna silaha hauwezi ukapinga hila za shetani. Wewe kama silaha zako unakuwa mtu wa kuziacha mbali, ujue utakuwa umekosea. Silaha unatakiwa uwe nazo begani. Sante sana, jina la Bwana libarikiwe, liendelee kukua na kusonga mbele.